Imangi Mtomani Imangi. Wandugu, kwa nini tusige mfano huo wa kundi la wanawema Auhozi, kundi la waganga walioko Marekani walioshirikiana kwa ajili ya kusaidiana na kuonesha upendo wao kwa wao? Cho ilawe numwana Espoir Asumani wa Msemo. Ukipewa nafasi tumie vema kuwakilisha ulicho nacho ndugu, maana kuna wengine wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Ukipewa nafasi tumie vema kuwakilisha ulicho nacho ndugu, maana kuna wengine wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Kuna wengi wabania riziki zao pale wanapozawadiwa na Mungu. Kumbuka kwamba wapo wengi wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele. Kuna wengi wabania riziki zao pale wanapozawadiwa na Mungu. Kumbuka kwamba wapo wengi wahitaji kupata ulicho nacho, nao wasonge mbele.
Mungu akikupa kibali ndugu yangu, anataka uwe msaada kwa wengine, wala usiwadharau wale waliowekwa nyuma yako.
Wala wewe
Maskini tajiri, sote tusaidiane.
Mungu akikupa ndugu yangu, si wadharau wao
Mungu akikupa kibali ndugu yangu, anataka uwe msaada kwa wengine, wala usiwadharau wale waliowekwa nyuma yako. Maskini tajiri, sote tusaidiane. Akina baba wa mama, wakubwa kwa wadogo, walikaa kikao, Mungu kawapa maarifa ya kuanzisha kikundi cha waganga Wema Auhozi, ili kusaidiana kila mmoja na mwengine, ya kuanzisha kikundi cha waganga Wema Auhozi, ili kusaidiana kila mmoja na mwengine.
na ujuzi. Ndugu zetu, kikundi cha waganga ni jamii kwa pamoja
Wema Auhozi ni jamii ya watu walioungana kwa pamoja kuleta amani na kudumisha upendo kwa wote.
na kudumisha upendo wema, yelelele,
Wema Auhozi ni jamii ya watu walioungana kwa pamoja kuleta amani na kudumisha upendo kwa wote.
kwa pamoja na kudumisha.
Ibabo banganga ibabo eh.